Kwenye maisha yako, akianza na wewe, akienda na watu wote wa Tegeta. Haleluya! Huyu mzee si alikuwa ni mwanaume, si alikuwa ni mwanamke jamani. Natamani ningejua hata jinsia yake. Yaani alipoenda moja kwa moja akasema, Bwana, ukitaka, ukitaka, ukitaka. Jamani, kwani alisema ukiweza? Ukiweza unitakase? Alisema ukitaka. Ukitaka unaweza kunitakasa. Alafu uzuri wa Yesu naye mahali pengine anasema akanyosha mkono wake akamgusa, alafu akamwambia nataka takasika. Sehemu nyingine anasema akamtazama, akamnyoshea mkono, akamhurumia, alafu akamwambia nataka takasika. Ila kitu cha ajabu nilikipenda tena kwake. Hii ni pointi yangu ya pili niliyoipenda kwa huyu mtu. Yesu akamwambia tayari umekuwa mzima, sasa usiende ukamwambia mtu. Akasema sawa. Hivi nafikiri limeshatokea kubwa kama hilo kwako. Unaweza ukakaa nalo kweli? Unaweza ukalivumilia? Najua wapo wengi wanatendewa sana na Yesu. Mungu anawatendea mambo mengi, lakini hawataki kuwashirikisha na wengine. Wamekuwa ni wachoyo wa baraka, wamekuwa ni wachoyo wa neema. Huyu Bwana aliposikia ya kwamba umekuwa mzima, usimwambie mtu, alalala, akaenda. Biblia inasema akaenda akihubiri mambo mengi. Unajua ni mambo mengi yapi? Akisema yuko mwanaume Yesu, yuko mwanaume Yesu. Nilipofika kwake nikamwambia ukitaka unaweza kunitakasa. Akaniambia nataka takasika. Nilikuwa na ukoma, leo ni mzima, leo ni mzima. Biblia inasema watu wakamkusanyikia Yesu, watu wakamkusanyikia Yesu ili wamsikilize na wapate kuponya magonjwa yao. Katika kanisa la Open nikaenda pale, akanitendea. Hata wewe hilo amenitendea kubwa. Je, la kwako dogo? Twende wote, atakutendea na wewe, atakutendea na wewe, atakutendea na wewe. Haleluya, haleluya. Sio ukitendewa ukae na muujiza wako. Acha tu nikae nao. Yaani kwa kweli Yesu ni mwema. Tena Yesu ni mwema, unaenda kuisemea chumbani kwako. Unahakikisha umegeukia kwenye kona ukutani ambapo mtu hatakusikia. Kweli Yesu ni mwema, ameniponya. Ili mtu mwingine asisikie naye akaja akaponywa. Unafurahia mateso kwa ndugu yako? Unafurahia mateso ya rafiki yako? Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Una sababu ya kufurahia. Lazima Mungu akikutendea, taka na wengine watendewe. Maana nina uhakika kwamba leo nakwenda kutenda. Nina uhakika leo nakwenda kutenda. Maisha yako yatabaki kama alivyokuwa. Nina uhakika na yeye. Maisha yako yatabaki kama alivyokuwa. Anakwenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Akisha kutendea, kawaambie na wengine.